Kuhusu hilo ondoa shaka. Niliongea na mjomba, itakuwa surprise kuona sura yangu. Lakini acha nikuonyeshe. Sawa. Umeniona? Mimi ndo mume wako ambaye ajaye. Mimi ndo nitakuoa Nei. Nei, mimi ndo mume wako. Sawa? Naenda kukuoa. Basi kuwa huru, usiwe na hofu sawa. Mimi na wewe tutajenga familia iliyokuwa bora. Na kuhitaji kwenye nyumba yangu. Nyumba yangu ipo giza. Na maana wewe ndo mwanga kwenye nyumba yangu. Nila, nakupenda kutoka moyoni. Licha ya kuwa niliona sifa, nikaambiwa yupo hivi na hivi, lakini nafanya yote kwa sababu nakupenda. I want to marry you. Nahitaji uwe mama kwenye familia. Nakupenda. Umenielewa? Sitokutesa. Nitakupa unachotaka muda wote utakao. Cha msingi tulinde hili penzi. Nakupenda mno sana Nila.
Usiniache Nila, ukiniacha nitakufa mimi. Ukiniacha nitakufa mimi.
Aseni, usijali. Mwanamke sipo mimi peke yangu, wanawake tuko wengi sana duniani. Kwa utapata zaidi yangu, tena ni mzuri. Sawa?
Nila, lakini mimi nakupenda wewe.
Ndio jaribu kumpenda mwingine sasa.
Naanzia wapi?
Vipi bro? Waiter yupo wapi?
Waiter ameenda chooni huko mara moja. Wewe kama unamsubirie msubirie.
Bro, mbona kama una mawazo mawazo, umekaa kinyonge, shida nini?
Oya mwanangu, wewe umekuja hapa kujaji maisha ya watu au umekuja kula burudani? Hebu fanya yako bwana. Alafu watu kama nyie hamuhitajiki sehemu kama hizi. Wewe nini bwana?
Unajua nini bro? Sija mimi kujaji maisha yako. Lakini ninapokuona mtoto wa kiume mwenzangu upo katika hali ya huzuni kama hivi, msongo wa mawazo unaonekana, nahitaji kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Hasa kimawazo itapendeza zaidi. Kama itawezekana tukae pembeni pale tuongee mimi na wewe. Naweza nikakusaidia kwenye hilo jambo bro. Sababu waiter mwenyewe hapa amechelewa kidogo. Tukae tuongee mawili matatu. Tunaweza tukawa ndugu au zaidi. Umeelewa ndugu yangu? Tena tukae pale pembeni kwanza.
Okay, sawa. Wenzetu.
Karibu sana.
Ujue mwanangu, kwenye hii dunia kuna vitu vingi sana. Na kwenye hii dunia ili upite salama kuna vitu lazima ukutane navyo. Na ukiweza kuvipita kwa mwanaume utaonekana shujaa. Si unanielewa?
I can understanding you, but tuende kwenye key point and then mimi nitajua nakusaidiaje ndugu yangu.
Kuna mistake ambayo niliifanya, yani kiukweli imeniharibia sana kwenye haya maisha. Yani kama ili tatizo halitosovika mapema, kiukweli nitakuwa nimepoteza sehemu kubwa ya maisha yangu. Bro, inauma sana kiukweli. Yani sijui hata nikwambiaje. Nilikuwa nina mwanamke ambaye tumekutana siku nyingi sana. Lakini hizo siku zote ambazo mimi nimekutana naye sikuwahi kumwambia kama nampenda. Yani nilipokuwa nakutana naye ni mazungumzo tu ya kawaida ndio alikuwa anaendelea. Nilikuwa nadhani kwamba muda sahihi haukufika.
Siku ambayo nakuja kuona kwamba ndo siku sahihi ya kumweleza hisia zangu, kumbe bwana nilichelewa. Yeye alikuwa tayari amesha-approachiwa na yupo na mtu wake tayari, na sio siku nyingi anaenda kuolewa.
Pole sana bro. Tukio ambalo limekukuta ni kubwa sana. Actually mtoto wa kiume yoyote angeumia, lakini natamani nikushauri kwa ufupi kama hautojali, kwa sababu kutumia tena hivi alkoholi hivi ambazo zinakuwa ni kubwa na kwa umri wetu si vijana, da changamoto kidogo. Naweza nikakushauri kitu kwa muda huu, kama upo tayari basi nikushauri.
Ya, nakusikiliza bro.
Sawa. Mapenzi ni hisia, mapenzi pia ni upofu, ndio maana wengi huwa wanalia. Lakini naweza nikasema wewe ni shujaa sana, kwamba ulikuwa unampenda binti mpaka umengoja anataka kuolewa na unakuja kumwambia ukweli kwamba unampenda. Uko vizuri, lakini kikubwa hapo upaswi kukata tamaa. Kama mwanamke na yeye anakupenda, hemu tengeneza kitu ambacho utafanya upendo wako auone zaidi. Mwanamke ni mdhaifu kwa mwanaume bro, sawa?
Bro, mi naona kabisa thamani yangu kwake imepungua. Yaani sasa hivi apokei simu zangu, nikimpigia hajibu. Yaani simuelewi kiukweli ndugu yangu. Nitafanyaje sasa mimi? Eh? Ah, kiukweli imeshakuwa too much, hali ni tete. Mi naona bora niachane naye.
Hapana, hupaswi kuachana naye na wala usikate tamaa katika hili jambo. Kama wewe unampenda kweli na yeye anakupenda kweli, basi mpe muda, mpe nafasi. Sawa? Wewe cha kufanya sasa hivi, usikate tamaa, mfuate yule binti. Ongea naye, mwambie mi fulani nakupenda. Mwelezee hisia zako, yaani mpe ule ukweli tu wa moyoni. Licha ya kuwa ushawahi kumueleza labda huko nyuma, lakini kwa sasa hivi muonyeshe kweli. Mapenzi mazuri hayataki maneno mengi. Mapenzi mazuri yanahitaji vitendo. Anaweza kaa akaolewa, lakini mapenzi kule alipoolewa akayakosa, lakini kwa kuoa akayapata, licha ya kuwa ameolewa bro. Usikate tamaa ndugu yangu, fanya hivyo. Umeelewa?
Sawa sawa bro, mi ushauri wako nitaufanyia kazi, yatakayojiri nitakujulisha. Mi sikai mbali sana na hapo, nakaa mtaa kati tu hapo. Yatakayoendelea bro, mi nitakujulisha.
Basi sawa, usijali, ngoja nikupatie business card yangu. And then utakuwa utanitafuta, nitakuelekeza nyumbani kwangu, utakuja. Tutaongea mengi sana. Unajua vijana kama nyinyi tunahitaji tukae, sisi ni as a friend, sawa?
Haina noma,
Kwa hiyo wewe usijali. Basi utanisaidia kwa waiter kumpatia hivi vitu, sawa? Ah, kwa heri.
haina noma mwanangu.
Sasa mdogo wangu Mariam, karibu sana nyumbani kwangu, jisikie upo nyumbani. Ya familia yangu nadhani unaitambua, mke wangu hapa, mtoto wa marehemu dada Ashura, nadhani unamjua, si ndio? Karibu sana, jisikie upo nyumbani.
Asante sana kakaangu. Nashukuru kuona familia yenye upendo kama hii, manake nimefika mmenikarimu vizuri sana. Nashukuru kwa sababu nahisi tutakuwa pamoja siku zote.
Basi sawa mdogo wangu, karibu sana, jisikie uko nyumbani. Sasa nadhani nilikuelekeza kwamba hivi punde tunaweza kukaa na harusi ya binti yetu hapo, sawa? Kwamba nilimtafutia mchumba aweze kumuoa. Sasa huyu mchumba alipatikana na kipengele kilichobakia ni tarehe, na tarehe tushawapa. Kwa hiyo siku ya ndoa ndo tunasubiri. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana msaada wako kwa ushauri, si unaweza kunisaidia mdogo wangu wa hilo?
Madhali nimefika hapa hamna kitachoharibika. Kikubwa ndugu tushakamilika. Ondoa shaka kabisa kakaangu, tupo pamoja.
Basi sawa mdogo wangu, nashukuru kwa hilo. Sasa mke wangu, ni vyema muandalie wifi yako maandalizi kidogo pale, chakula nini, hata maji akaoge hivyo yani.
Sawa mume wangu, wifi yangu
Asante wifi.
Jisikie kama upo nyumbani, sawa?
Haina shida wifi, mimi nishafika. Kuwa na amani na wewe pia.
Haya sawa, ngoja nikakuandalie chakula basi.
Haya sawa wifi, asante sana.
Haya.
Sasa mdogo wangu, uendelea kukaa na mwanao hapo, mimi ngoja nitoke kidogo, kuna mambo naenda kuweka sawa, ila sitochelewa kurudi. Sawa mdogo wangu?
Sawa kaka.
Sawa, jisikie huko nyumbani, kuwa free. Karibu mdogo wangu.
Haya, ngoja nibaki na mwanangu hapa.
Basi basi sawa, baadaye kidogo.
Haya poa. Niambie mwanangu.
Ah, safi tu mama mdogo. Pole na safari.
Ah, mimi namshukuru Mungu mwanangu nishapoa, lakini hongera mwanangu. Huo ndo ukubwa.
Asante mama mdogo.
Sasa sio unachekelea tu hapo. Ukavumilie na huko, uwe msikivu mwanangu. Sawa?
Usijali mama mdogo, nitajitahidi.
Haya, mimi nashukuru maana siku yako nitakuwa pambe. Kama bonjua mama wako mdogo. Yaani sitopoa, yaani lishangwe tu. Sijui unaelewa?
Haya mama mdogo, nakujua.
Haya, ja tuone itavyokuwa. Siku hazikawii. Kesho kutwa tu hapo.
Sawa.
Halo. Mambo Gift. Mi uliponielekeza natumaini hapa ndo nishafika hapa. Labda utoke nje. Geti hili la rangi nyekundu na njano hivi na nyeusi. Basi toka nje, toka nje. Sawa.
Jamani, pole, karibu.
Asante. Oh.
Nimekusimamisha unajua.
Asante.
Karibu.
Hodi mpaka ndani.
Karibu.
Asante. Oh. Gift mama la mama. Kumbe ndo unakaa hapa.
Ndo nakaa hapa, ndo nyumbani kwangu. Karibu sana. Jisikie huru, jisikie uko nyumbani.
Ah, asante.
Karibu.
Mi naomba nisipoteze muda.
Mm.
Mi kuna kitu kwa kweli nitamani nikwambie mwenzangu.
Niambie.
Yaani kwanza we mtoto mzuri. Yaani tunasema mashallah mtoto.
Mm. Asante.
Wacha eh. Yaani mtoto kama wewe unatakiwa ukutane na watu kama sisi, ma HB. Yaani hapa duniani mimi nipo peke yangu.
Eh. We.
Niangalie kabisa. Yaani wengine wapo wawili wawili lakini mimi nipo peke yangu. Sasa sikia.
Mm.
Ni mwenzako.
Mhm.
Yaani sijui nianzie wapi kwa kweli. Yaani kiukweli nakupenda sana kutoka moyoni, kutoka kumoyo. Yaani da tabasamu lako tu mtoto eh.
Mhm.
Wacha mwanamke jicho na we unalo, liachie mama. Acha Jamani.
Asante.
Nakupenda sana kweli. Nakupenda sana. Naomba uwe wangu mama.
Jamani, mpaka unapiga hadi magoti. Nyanyuka bwana, mimi tu mbona nimekuelewa.
Kweli jamani. Ha, jamani.
Kweli jamani.
Wacha wewe. Da. Yaani siamini kama umekuwa wangu jamani.
Usijali, usijali.
Wacha wewe.
Kaa bwana.
Hapa tangu vya kukaa inakuja. Na mwaka huu wanywe sumu wajinyonge.
Kaa, usijali. Eh.
Wacha wewe.
Oa, vipi mwanangu?
Ah, kama kawa mwanangu, karibu sana uhakika kaka.
Uhakika. Da, mimi wangu nilikuwa nataka juisi.
Ah, juisi zipo, unahitaji juisi aina gani?
Nigee bwana jambo embe kama hivyo.
Okay, sawa, hamna shida.
Wewe Neila. Neila. Subiri basi kwanza. Kweli Neila? Eh? Neila, kosa ambalo mimi nimelifanya ni kosa lipi? Eh? Mbona niadhibu hivyo? Neila.
Hivi wewe una shida gani? Nishakwambia mimi naenda kuwa mke wa mtu. Hapa tupo nipo tukimakosa. Kwani uelewi ama?
Neila, tambua thamani ambayo mimi nimekupa. Eh? Heshimu basi thamani yangu. Mbona nifanyia hivyo? Eh? Alafu tambua mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzio, eh? Neila, usinifanyie hivyo. Tambua thamani yangu kwako, nakupenda Neila. Niongee mara ngapi? Eh?
Shida yako ya sasa sio muelewa. Hiyo samani unayoongelea, kwani wanawake wengine wako hapa hamna? Au nipo peke yangu? Hiyo samani wapo wanawake wengine.
Neila.
Mimi tayari ni mke wa mtu.
Neila, nisikilize basi. Heshimu basi hiki ambacho mimi nakueleza, eh? Usinijibu tu vile ambavyo wewe unataka Neila. Tambua thamani yangu ambayo nimekupa wewe Neila. Sijawahi kumwambia mtu yoyote hiki kitu, nimekwambia wewe na wewe ndio wa kwanza Neila. Eh? Usinifanyie hivyo Neila. Please, nakuomba.
Mimi kwa kweli sina cha kukusaidia.
Neila. Neila, niongee mara ngapi hapo angalia hapa ni sehemu za watu Neila, eh? Unataka nifanye nini? Hebu
Kwa hiyo unataka mimi nikatae kuolewa ama? Sina msaada na wewe. Kwanza unanichelewesha.
Neila. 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 We Neila we. Ah.
Halo. Mwanangu. Za siku baba. Nimekumisi mwanangu jamani. Nashukuru kwanza zawadi zako nimepata mwanangu. Asante kwa kutukumbuka. Lakini nimekukumbuka, unakuja lini nyumbani? Nimekukumbuka kweli mwanangu. Njoo nyumbani baba. Hata kama ndo ubize. Aya mwanangu, unakuja lini? Kwa hiyo hausemi unakuja lini, ila leo unasema tu utakuja. Unakuja lini? Lakini unawezaje kukaa kimya hivyo usifike nyumbani, hujaniona mimi mama yako? Nimekumisi mwanangu. Ah, mimi sijapenda hii tabia yako ya kukaa kimya bwana. Namuuliza mdogo wako anasema utakuja, utakuja, lakini sielewi. Nakumisi mwanangu, hebu urudi. Haya sawa. Nakusubiri hivyo. Haya poa.
Haya.
Usimlaumu sana bi mkubwa. Unajua maisha sasa hivi yamekuwa magumu sana, ndio maana kaka anapambana huko. Yeye tupo anajua kama kacha familia hapa, kwa hiyo sio kosa lake.
Lakini nataka akumbuke kurudi nyumbani.
Ni sawa mama, lakini usimlaumu sana.
Sawa, lakini siku moja moja anatakiwa arudi nyumbani, sio kukaa kimya hivyo. Ananitia wasiwasi, si unajua?
Najua ndio mama, lakini wewe usio na mlaumu mara kwa mara, kwa sababu yeye tupo anaelewa. Ila mimi nikiwasiliana naye nitamwambia kuhusu hilo mama.
Haya mwanangu.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi mama bwana.
Haya, kwa hiyo saizi wapi mwanangu, shapendeza?
Ah, mimi natoka zangu, si unajua tena.
Haya, wasalimie, ngoja nikapike mimi.
Haya.
Leo mdogo wangu umeakanyaga leo.
Amna, mimi wewe ndio umeakanyaga mwanangu.
Au si?
Eh, wewe ndio umeakanyaga. Mchezo si hapo unaendelea. Ngoja uje kuona.
Mdogo wangu, katika siku ambayo umejikanyaga ni leo, sababu nitakupiga chuma nyingi sana na alafu hautoamini kabisa. Cheza, mbona uchezi?
Mwanangu mimi hapa ninayo hii hapa hii. Siwezi nikakwandafia wewe hii hapa hii.
Au sio?
Eh.
Aya, hii nao nayo.
Ah, hiyo sina mwanangu, umeniotea tu.
Mtoto mdogo wewe na tu kadi mwanangu. Hizo hapo.
Kweli noma mwanangu, umenibahatisha sema ile game.
Nimekubahatisha wapi mchezo hujui?
Ya.
Ah, ndio umefika mwanangu.
Ah, ndo nimefika kaka.
Karibu.
Ah, asante sana.
Wangu chukulie kiti hapa.
Sawa sawa kaka, usijali.
Oa vipi kaka?
Ah, fresh mwanangu, pela kati.
Safi bro.
Nakuona mmepoa macheza karata hivi.
Tumepoa.
Da, karibu sana kaka.
Da, asante sana kaka.
Da, hapa mimi ndo mtaani kwangu.
Da, asante sana.
Hapa mimi ndo napoa mwanangu.
Da, mishe vipi lakini?
Da, mishi mdogo mdogo hivyo hivyo.
Mambo mengine vipi?
Kama unavyojua.
Da, manake toka tulikutana juzi hapo. Nikasema leo kwa sababu nipo free, kazini nawe kutoka. Ngoja nipitie pale kwa kijana yule kwanza nimuone.
Kabisa.
So unajua tena mishe uzo kaja huku. Kwamba tena ofisini kuna dharura imetokea bwana, njoo. Kwa nasema ngoja nipitie kabisa kwanza and then tuendelee na mambo mengine.
Ah, kaka, hali bado tete. Yaani kiukweli hali bado ngumu. Mimi nilichoona tu ndugu yangu ni bora tu nipotezee. Yaani yule mwanamke ni mgumu, haambiliki, yani ni ngumu.
Da, pole sana kaka.
Asante sana mwanangu.
Lakini kama unakumbuka kule nilikwambia kama kweli unampenda basi usikate tamaa. Kama Mungu ka plani nyie muwe pamoja, jitahidi, mfosi, kwa sababu mimi naamini huyo mwanamke na yeye anakupenda na wewe unampenda, kwa sababu mshakaa muda mrefu sana mnajuana. Jaribu kuongea naye tena. Ipo siku tu utakuwa naye kaka, licha ya kuwa ataolewa, anaweza akabadilisha hata maamuzi yake asiolewe, wewe ukampata kiwepesi kabisa. Jitahidi bwana bro. Umenisikia?
Kabisa.
Usikate tamaa kabisa, wewe mtu wa kiume bwana. Nitakusupport kwenye hili jambo mpaka ufanikiwe. Mimi nakuahidi hilo. I promise you I will support as well. Sawa kaka?
Unanipa moyo lakini mambo ni magumu. Yaani sema mimi siwezi kukuangusha. Kama uko nyuma yangu unanipambania, siwezi kukuvunja moyo. Tutaangalia utaratibu jinsi hali itakavyokuwa, tuliweke sawa hili jambo au vipi?
Ndio ndio.
Basi limeisha hilo.
Basi usijali.
Mimi nitapambana pambana kadri ya uwezo wangu ili tukumalize hili jambo.
Sawa sawa. Basi make sure if you have any problem call me and then I'll help you.
Imeisha hiyo ndugu yangu. Yaani hilo uhakika.
Okay. Acha basi mimi kwanza niende nyumbani kaangalie kwanza kule kuna bro nimewaacha pale.
Haina noma basi.
Basi poa, ngoja mimi niwache muendelee kucheza karata hapo.
Da, nipo na ndugu yangu hapa si unajua.
Ah, poa poa kaka. Basi sawa, tutaonana bwana.
Poa bro. Poa kiongozi.
Ah, poa poa.
Haina noma.
Kwaheri bwana.
Basi poa ndugu yangu.
Poa poa.
Ah. Mimi sasa
Hamna.
kacheze na vibonde wenzio, mimi sichezi na vibonde.
Da, leo umebahatisha eh? Mimi kesho nitakufunga bro.
Kacheze unapochezaga bwana.
Haya bwana, si game la kubahatisha hilo.
Hujui bwana. Ah.
Haya.
Mbona alipotezea time tu.
Ah, kaka.
Naona usafi usafi.
Umefika? Ah, ndio mwanangu. Unajua tena sijaoa.
Usijali, jambo litaisha hilo sasa hivi atakuwa.
Basi karibu kwanza ukae.
Mimi nishakaribia bwana.
Kaka, niambie huku mambo yameendaje?
Kila kitu kiko sawa. Kuhusu mavazi tushakamilisha, tushaandaa. Yako vizuri, kwani ni maandalizi kusubiria wewe. Tusubirie na ile siku ikifika ili jambo liende vizuri.
Okay, sawa kaka. Hapo hivyo hamna shida, lakini I wish na naamini unajua kuchagua kitu kizuri sana.
Hilo usijali.
Unajua mke wangu atakiwa awe fulani hivi apendeze. Wewe sio umeona mke mwenyewe alivyo mzuri eh?
Hilo usijali hilo mdogo wangu. Yaani hilo niachie mimi. Wewe unanijua mwenyewe kaka yako.
Nakujua, nakujua. Jitahidi bwana.
Wewe hilo jambo limeisha hilo.
Nataka apendeze.
Kweli usijali.
Ni mke yule.
Yaani jamani. Usijali, nitakuwa bega na wewe. Acha kwanza nikamwangalie shemeji yako maana kuna mambo nataka tuongee kidogo.
Lakini kaka, kabla hujaondoka, mimi naenda kuoa.
Kweli.
Shemeji mimi na yeye hatuelewani. But nataka unisaidie kitu hiki kimoja.
Nalijua hilo.
Ongea naye shemeji. Tofauti zetu mimi na yeye ziishe. Ndoa kama hii anapaswa yeye awepo. Kumbuka mimi ni mdogo wako wewe. Leo hii asipokuja yeye inakuwaje?
Kweli. Kwenye jambo hilo usijali. Ndio maana nimekwambia hapa subiri nikakae naye, niongee naye. Hilo jambo niachie mimi. Nitalimaliza, mambo yote yatakaa sawa.
Basi sawa kaka, mimi nakuamini. Ndio maana hata jukumu hili nimekuachia wewe.
Usijali. Kweli. Aya, acha mimi nikuage.
Basi poa, tutaonana inshallah. Allah akufanyie wepesi inshallah.
Usijali. Usijali, usijali.
Unajua kila hatua dua eh?
Kweli.
Basi sawa, mimi nikuache uende.
Sasa mbona dada sijamuona? Yaani nimefika hapa sijamuona.
Okay, dada alitoka but atarudi and then ili swala pia nilimshirikisha. Nitaparticipate mkiwa wote inshallah.
Inabidi tukae pamoja, si unajua si ndo wakubwa kweli.
Ndo wakubwa. Basi sawa kaka, usijali. Akija afu hakikisha unampigia kwanza yeye mwenyewe.
Acha mimi niende nyumbani.
Sawa?
Usijali, usijali.
Basi sawa.
Haya.
Ah, bye bwana.
Haya.
Ah, pamoja mimi niendelee na usafi bwana.
Haya poa.
Poa poa.
Ujue nini mpenzi wangu? Jua hapo unaponaita sio salama kabisa.
Sababu kwani unamuogopa nani?
Unaona hii ni sehemu nzuri kabisa hapa nyumbani kwako.
Yes, ni kwangu jamani. Au unataka nikupeleke wapi?
Lakini mimi naona kama sio salama.
Hapa ni kwangu, utakuja muda wote mimi nikitaka. Kuondoa wasiwasi. Sawa baby?
Hapa mimi naona sio salama mpenzi.
Hebu relax bana. Hapa ni kwangu. Kuondoa wasiwasi.
Kweli?
Yeah.
Basi acha nile vitu vyangu. Si unajua tena. Maana mambo yangu fulani yani. Unajua ile siku nilikuwa yani pale nilikuwa najiogopesha umbea tu pale. Lakini wewe tu si umeona, si umeelewa show.
Tena unaweza haswa. Yaani.
Ah. Wewe mimi noma mzee wa kuibazua. Au unaonaje?
Wewe kabisa ni usijali. Yaani yule mbwa achana naye. Wewe unajua yaani wewe fundi afu nakupa mitano tena. Shona yule paka.
We acha basi.
Jamani.
Usifanye hivyo.
Aha, subiri uone.
Mitano tena.
Na hapo bado.
Taniua.
Yaani bado, yaani hapo hujaonja.
Eh?
Bado. Weka utulie.
Kuna kikubwa zaidi ya hichi.
Aha. Famasiana nini?
Wale dogo alikuwa na faidi.
Sasa yule na nini na? Yaani yule sifuri kabisa. Subiri. Wewe unajua mimi najua mtoto wakali.
Acha.
Acha kabisa.
Vitu vya Tanga mama.
Sasa je.
Mambo ya Zanzibar uje na kashata.
Ah,
Rote rote. Ah.
usijali baba. Hapo umefika Kigoma mwisho wa reli.
Nipepe basi. Uf, kwa izira mama utaniua.
Na hapa bado.
Majikani mimi mwindi wa kule Sudani. Jamani.
Wewe subiri.
Mzee wa kuzihukumu mahakama ya mapenzi ndo mimi nite majikani.
Ha? Mimi ndo napenda. Ninavyotaka nataka.
We.
Wewe acha sasa.
Acha basi. Usiniambie hivyo mwenzio.
Sina muda na wale vichaa.
Eh?
Mimi na wewe.
Hasa kwanza yule dogo ulimpenda nini yule?
Hata sijui.
Sema achana naye. Tusimkalie vikao. Ila mama ya noma.
Jamani wewe subiri. Hapo bado hujala, utakula afu utakula tena.
We unanishana ni stick au?
Ehe.
Au utanishana chupa?
Subiri tuone. Unataka nirushe nani?
Ah, mimi taka kijiko au kwa mdomo.
Eh. Ah, usijali. Nahisi kwa mdomo. Hilo limeisha.
Tashukuru, nitafurahi.
Hilo limeisha, wewe subiri uenjoy.
Au si?
Hapa umefika.
Ah, haya bwana. Kwa baby. Basi chumbani.
Sawa, twende
Ha.
Hizi dharau.
Sababu tupunguze kebo zitakuwa nyingi. Zikataka hapa hivi.
Kebo ni zipo ngapi?
Hapa zipo tatu.
Kebo zipo tatu.
Chomoa, chomoa, ngoja kwanza.
Sema ndizi.
Toka hapa.
Asmai sema ndizi.
Hapo wanangu tumemaliza hapo.
Halo.
Kwa leo hatuna la ziada.
Nani hapo?
Wewe usimulike sana, mulike hapo.
Ndio halisia sasa.
Bwana isini hapa sasa itakapoanzia kwamba ni mshikaji yule ni kama mshaongea sasa kwamba aje kwenye simu aje mazingira. Kwa hiyo tutakapoanzia kwamba atafika getini pale, akifika mazingira ya getini atapiga simu. Piga simu bwana, wapi gift? 1 2 3 akisha.
Mimi baba ulivyonielekeza
hapa. Toka nje hapo utafanyaje? Utatoka unaenda kumchukua, unakuja kwa mazingira hapa mnafanyaje? Mnakuwa mnamaliza kila kitu. Mambo mengine hapa tutaelezana.
Sasa mlango huu ndio uko wazi.
Sema sister siku ile
Ah, mwingi ndani.
Ah, tutapiga hapo.
Hapa.
Tutapigia tu hapo.
Wana
Ni geti, tunazungumzia geti la huko.
Geti.
Kwa akija hapo
Huyu ndio umemwelekeza amekuja kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hawezi akaja akapitiza tu geti. Afika pale na kupiga.
Naogopa
Pia wewe hapo sasa. Ukiangalia hicho cha tano utaona kosa lako. Unaongea hapo baadaye unachungulia kamera unarudi.
Unaichungulia
Ulifanya kama mara mbili mara tatu hivi. Sasa ongea usichungulie kamera. Alafu ukimaliza usiangalie ile, yaani usiangalie pia tena
Simu mbili yani kwa hasira.
Kwa sababu utakapoongea hivi 1 2 3, ile neno ambalo la mwisho la kumalizia kuja kuliangalia, yaani unaliongea huku umefanyaje? Umeiangalia kamera kwa pale inakuwa.
Yaani jifanye kama uone kamera.
Yaani ukishamaliza pause hata sekunde 2 3 ndio angalia kamera pale, kuna uwezekano wa kufanya.
Alafu mbona sio lazima kuiangalia kamera? Kwa sababu yenyewe ndio inakuangalia wewe.
Wewe unataka ujisaulishe tu kama
Yaani kama ufanya vituko vyako kama hujui, kama mimi kwa mama yangu, kama mimi nakutafuta mazingira.
Kama
Bize na moto nakwambia.
Usipoteze time.
Yaani wewe mkubwa wewe.
Mkubwa wewe nitakuleta mwanamke wewe.
Mara umetoka kutoka
Wenyewe. Umemletea nani mwanamke?
Mkubwa tu Aviola mimi sitaki.
We mama Chibu.
Mama Chibu aweze akaletewa Mwaviola wakati mwanae sawa.
Juisi zipo, mnahitaji juisi aina gani?
Mnahitaji tupo niko peke yangu. Action.
Juisi zipo, unahitaji juisi aina gani?
Umeona sasa hapo? Wewe unabidi uchangamke. Yaani hapo unabidi uwe na maneno fulani, yani mimi ndo mzee wa kuichapa, mzee wa kuibazua.
Kuzihukumu.
Mzee wa kuzihukumu. Onyesha, si unanielewa? Yaani wewe ukichangamka, hii movie ndio itakayokuwa nzuri. Si umenielewa? Sasa hapa hebu kaeni vizuri sasa. Wewe geukia mbele huko. Huyu hapa geukia mbele. Afu hii mtu uweke kwa hapa. Huu mkono uweke hapo. Umeona mlivyokaa hapo vizuri? Hapo ndio uhakika. Sasa wewe ukichangamka movie nayo ndio inafanyaje? Inachangamka. Umeone mwenzio ukachangamka. Jitahidi mwanangu, au vipi? Usimuogope. Hebu muonyeshe jinsi ya kufanya.
Wana anaanza nani? Ah, mimi.
Yeah. Okay, serious.
Unaweka tu kwenye lips tu juu juu.
Na sio. Mume mwenyewe huyo hapo.
Nitaua mtu.
Kimdoli
Panga una, hujatafuta panga.
Okay, serious wanangu. Tumalize.
Na yenyewe kisturi.
Utaniua mtu na hizi lao. Fanya hivi, pale uko unapepea pepea. Mwanga uko vizuri hapo.
Nimpepee mimi?
Eh, uko unampepea wewe.
Pepe mwenzio mkono ule ule.
Huu hapa mkono si huu.
Eh, ndio.
Asante kuongea mimi
Huyu hapo Majega.
Ila kupepea kule kule kupepea.
Kwa hizi lao. Utaniua mimi. Okay, serious. Umeona hapa? Wewe si ndio unaifumania, yaani ukiingia unakuwa huna hili wala lile, ukiingia wewe mke wangu, yaani umeamua kunizalilisha sasa. Umeamua kutembea na rafiki yangu. Mke wangu, hizi ni dharau gani hizo mke wangu unazoniletea?
Majega, wewe si rafiki yangu kabisa wewe. Majega. Si unanielewa, onyesha hasira. Yaani tupo hapa.
Ah, sasa hivi unafanya vipi? Nifanye hivyo, nifanye kama unainama hivi.
Yaani
Action.
Poa.
Kama mimi Mungu wangu wewe.
Leo mazoezi. Changamka binti yangu, si ndio?
Kanikoo.